Kama na vitu vya uganga, kimbia kimbia haraka. Hatakuwa na muda wa kusubiri tena. Sita. Naomba wale walioleta, naomba chombo kitandiko hapa. Lete hapa juu. Lete hapa juu. Kimbia haraka. Unajua kuna watu wanaishi na mizigo
You know, there are people who are living with burdens which afflict their lives.
ambayo inatesa maisha yao. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo,
Jesus is saying, come to me, all you who are weary, and I will give you rest.
nami nitawapumzisha. Leo ndugu zetu hawa watapumzishwa.
Today, our brothers here will be given rest.
Mungu awape neema.
May God give you grace.
Hiyo fimbo ni ya nini? Ilikuwa ya nini?
Pewa
Ulipewa na nani?
ndugu zangu, ndugu zangu isikue kwa siku ya magonjwa.
Ha? Kwa ajili ya nini? Okay. Weka hiyo kila kitu. Vibuyu, vitu vya uganga, weka tu hapo baba. Hey, wewe unayefanya hiyo kazi, fanya haraka. Hicho kibuyu huyo aliyeleta hivi ni huyo. Ni nani ameleta hivi? Hiyo begi ni yako. Ilikuwa ni ya nini?
Hiyo mbegu nilipokuwa nimekwenda Njombe kazini.
Begi nazungumza. Hiyo begi ni ya nani? Ilikuwa ya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi vibuyu vya mama yangu yupo amekaa pale, amekataa kusogea hapa.
Mama yako umemleta hapa leo.
Mama yangu mzazi nimemleta hapa leo,
Amekubali kuviachia.
amekubali, lakini amekataa kupandisha hapa.
Anaogopa nini?
Sijui alichokiogopa.
Mwambie mama njoo.
Mama njoo,
Muite kwa jina lake.
mama njoo, mama.
Yuko wapi huyu mama? Alikuwa anatumia kufanya nini? Hey. Alikuwa anatumia kufanya nini?
Mama alidanganywa na waganga huko, kama unavyofahamu waganga wetu wa kienyeji,
Wakampa ili afanyie nini?
wakampa ili aweze kuwa mganga naye, ili awe mganga, akavichukua.
Ili awe mganga. Akavichukua. Sasa vimemsaidia?
Hajamsaidia chochote, tunahangaika tu, tunateseka sana miaka mingi, sio sasa hivi.
Mnahangaika tu. Sasa huyo mama yako, huyo mama yako. Sawa? Wewe. Hey. Huyo mama yako anaogopa kuja hapa.
Mama yangu ndio ameogopa kupandisha hapa, sijui alichokiogopa.
Kwa nini anaogopa?
Na nimehangaika sana kutoka asubuhi kumfikisha hapa.
Alikuwa anafanya uganga.
Huyu hapa anakuja, huyu hapa eh.
Amekuja. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Kila uganga,
Every witchcraft, every superstition, divination
kila uchawi unaharibiwa katika jina la Yesu.
will be destroyed in the name of Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Hiyo chupa ni ya nani? Ha? Ni Modesta.
Ndiyo. Nilipewa, nilikuwa naumwa apostle.
Ulipewa wakakupa
Nilikuwa naumwa miguu.
wakasema Modesta atakusaidia. Sasa amekusaidia.
Hapana. Na nimeacha kutumia, nina miezi sasa, toka mwezi wa kwanza situmii.
Ulikuwa unaifanyia nini, unaitumiaje?
Nilikuwa nimeiweka tu, nilikuwa nimeitunza tu.
Kabla ya kuacha ulikuwa unaifanyaje?
Nilikuwa nachemsha maji, najikanda na hayo mawe unaweka kwenye jiko,
Alafu na Modesta ulikuwa unamfanyia nini kila wakati?
namlisha kila mwezi unga na damu.
Unamlisha nini? Na nini? Kuna watu wana mambo huko na yote yanaelekezwa na mganga wa kienyeji. Kama wewe vile unavyokuja kwenye madhabahu hii, Na kuelekezwa nenda na upako, nao wanaelekezwa kufanya vitu vyao.
I instruct you to go with anointing. They are also instructed to do their own.
Wakielekezwa na waganga, nitakuelekeza vya madhabahuni kwa Mungu.
They are instructed with the witches, I will instruct you what is of the altar of God.
Ndio.
Yes.
Oh Jesus. Amini Yesu. Na kama ulivyokimbilia kwa Yesu, Yesu atakuponya.
Amina.
Baba, na wewe umekuja kurudisha.
Nimemleta mjukuu wangu.
Alikuwa na shida gani?
Huyu mimi mwanangu mtoto, mjukuu wangu mtoto wa mwanangu.
Alikuwa ana vitu gani?
Mtoto huyo hatembei.
Alikuwa na vitu gani alibeba?
Alikuwa na kamba mkononi, alikuwa na kamba.
Alipewa na waganga.
Hebu mwambie mama yake zaidi atajua.
Ulipewa na waganga?
Alifanyaje?
Waganga walikupa waganga au nani ulikuwa kwa mganga gani?
Nilienda kwa waganga Nshempelengano.
Ndio akakupa.
Ndio.
Yeye Mungu atamponya mwanao.
Asante.
Haya, nyosheni mikono juu. Sema Baba, kwa jina la Yesu ninasimama kinyume
I stand against
Nasimama kinyume na
na madhabahu za waganga
the all
madhabahu za
na
altars of
waganga
uchawi.
witches and superstition.
ya uchawi.
Ninavunja mikataba yao
Ninavunja
I break their
na maagano
mikataba
covenant with
yao
na maneno,
their contract which they put.
walioniwekea. Ninakataa kazi za giza
ninakataa nguvu za giza,
I refuse the works of darkness and
na kazi za kichawi.
nguvu za kichawi.
works of
Kuanzia leo natangaza
Kuanzia leo natangaza.
divination. From today I declare my
kufunguliwa kwangu,
Funguliwa kwangu,
deliverance, my
uchumi wangu,
uchumi wangu,
economy, my
afya yangu
afya yangu
health.
naifungua.
I deliver it.
naifungua.
Navunja madhabahu za kichawi,
I break
Navunja madhabahu
nakataa uganga na uchawi,
all, I refuse witchcraft and
nakataa uganga na uchawi,
nakataa na maagano yao
superstition and all their
nakataa
kwa jina la Yesu.
covenants. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Ninakataa mila zao,
I
Nakataa
mila za kichawi
refuse all their tradition,
mila za kichawi
kwa jina la Yesu Kristo.
witchcraft in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu.
Achia maisha yangu,
Release my life.
Achia maisha.
achia nyota yangu, achia afya yangu na uchumi
Release my star.
Achia
wangu.
Release my health and my
afya yangu na uchumi wangu.
Njoo mama huyu, njoo, njoo. Kila madhabahu za giza zimeharibiwa. Simamisha. Umefunguliwa. Jesus name. Kila ishara za giza zimeharibiwa. Wainue hao. 1, 2, 3. Kwa mtoto. Jesus name.